Inawezekana ni kweli una tamaa za mwili, inawezekana una tamaa za vitu, inawezekana unatamani mtu ambaye utaingia naye kwenye uchumba basi aweze kukuhudumia. Lakini unapoona unahudumiwa na mwanaume au unahudumiwa na mwanamke kwenye kipindi cha uchumba, jua ni kama unauza maisha yako. Mtu anayekuhudumia hawezi akakuthamini, mtu anayekuhudumia huwezi ukamkatalia, mtu anayekuhudumia ina maana wewe uko chini ya himaya yake, ina maana chochote kile atakachokifanya utakubaliana nacho. Lakini pia mtu huyo huwezi ukajua kama anakupenda kweli au la, kwa sababu wewe umeshamwamini 100%, kwa sababu ameshakuwa ni msaada kwenye maisha yako. Huwezi ukakataa kitu kinachokuhudumia, huwezi ukabishana na kitu kinachokumiliki, huwezi ukawa na sei ya kuwa na uhuru wa machaguzi kama kuna mtu anamiliki, anaendesha na kutawala na kuhudumia maisha yako. Kama upo kwenye uchumba, lakini uchumba ulionao wewe ni tegemezi kwa yule jamaa au kwa yule mwanamke, jua matokeo ya ule uchumba, inawezekana usipate ndoa, utatumika, mwisho wa mwisho utaachwa. Maisha usipoweza kugundua kujisimamia na kujitegemea kipindi cha uchumba, ili mtu atakayekuja wewe uwe na misimamo yako kwenye maisha ya kutaka ndoa, si kuchezeana, basi wewe utakuwa kila wakati unatumika na unaachwa. Maisha yako usipoweza kugundua hii kanuni, kila siku utakuwa ni mhanga wa kuwakosa watu. Watu wengi wanahisi kuwakosa watu, kuwapata watu tu basi ni kuwasiliana. Hapana, kuna vitu, kuna gharama kwenye maisha lazima uzilipe. Usipokubali kulipa gharama kubwa kwenye maisha, utakosa kila kitu. Kuacha kushiriki tendo na mtu, hiyo ni gharama kubwa ambayo Mungu atakufungulia milango kirahisi. Lakini kama ukishindwa hilo, ina maana matokeo ya yale utakayoyapata, ndio maana kilio, kusaga meno, kukataliwa itakuwa ni rahisi sana kwenye maisha yako. Inawezekana mpaka leo unajiuliza, kwa nini mimi siolewi? Kwa nini mimi sipati mtu wa kumuoa? Lakini jiulize maswali, ni tabia gani mbovu ambazo umeziweka kwenye maisha yako? Maisha yako kadri unavyozidi kuinsert tabia zisizofaa kwenye maisha, ndivyo unavyozidi kufunga milango ya kupata kitu sahihi kutoka kwa Mungu. Kumbuka, upatikanaji wa mchumba si akili yako mwenyewe, ila lazima uwepo msaada wa Mungu, lakini kwa kufanya jambo, labda kuapproach mtu, labda pia kumvuta mtu, kumvutia mtu. Sasa usipokuwa na mipaka, unajiachia bwaga bwaga bwaga, unategemea nini kitakachoendelea? Kitakachoendelea ina maana watakao kuwa wanakuja kwako ni wale wanaohitaji wapate huduma ya tendo, wanaotaka wapate huduma ya seksi. Basi matokeo yake ni nini? Ina maana wale ambao ni sahihi hawatokuja kwa sababu wameshajua profile ya maisha yako mtaani, kwamba wewe unatoka na huyu, mara ukaachwa ukatoka na huyu, ukaachwa ukatoka na huyu. Sasa mazingira hivyo hayawezi yakatengeneza profile nzuri. Watu wanaokuja kukuulizia sahihi kuoa wanafuatilia kwanza nyenendo zako hata bila wewe kujua. Sasa inawezekana unajiachia, unahisi hawajui chochote, lakini mtu anayetaka kuoa haji tu kukuapproach moja kwa moja kuambia hivi wewe una tabia gani. Hapana, anawauliza watu wa karibu. Inawezekana kwenye maisha yako watu sahihi hawaji kwa sababu ya tabia yako mbovu. Lazima uchunguze maisha yako, una date na wangapi, alafu unafanya nao matendo mara ngapi. Ndio maana mchumba si wakati wa kuanza kuandamana naye kama kumbi kumbi, si wakati wa kuchati naye, wa kupigana pigana simu kila wakati, wewe ulikuwa unaongea na nani na nini. Sasa wewe ni mume wangu, wewe ni mke wangu, wewe ni mchumba tu, hutakiwi kufuatilia maisha yangu, hutakiwi kuzuia vitu vyangu kwenye maisha. Lazima uweke mipaka, panga hata kwa wiki mara mbili tu kuwasiliana, na penyewe kwenye simu. Tena mkitaka kukutana, mnakutana sehemu public, mnaongea, alafu kila mmoja na maisha yake. Sio kila wakati unajikomba kwa mtu, oh, hujampigia simu, hujatuma message, si hujafanyaje, mimi sijui kama ananipenda. Anakupenda. Huu ni uchumba, sio ndoa. Huyu si mume wako, si mke wako, na yeye yupo kwenye uchunguzi wa kutaka kujua huyu ni yupi, yupi sahihi. Kwa hiyo ukiachwa na mchumba, si wakati wa kulia wala kumlaani mchumba. Mchumba anakuja kwako ili achunguze aone unamfaa au humfai. Unapong'ang'ania mchumba, ina maana wewe mwenyewe unajikoroga mwenyewe, kwa sababu wewe hujamfaa, wewe huna vigezo anavyovitaji. Sasa atakung'ang'ania wa nini? Na ukiona anakuja kwako akashiriki tendo, jua tu anataka tu afurahishe mwili, ila hataki kukuoa. Kwa hiyo unapojiachia ukahisi basi atanioa, you are wrong.
Maisha yako usipoweza kuthamini mwili wako na maisha yako, kila kibaya kitakuwa kinakuandama. Kuachwa, kusalitiwa vitakuwa vinakuandama, mikosi inakuandama kwa sababu umebeba mwanadamu ndani ya maisha yako na umefanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Maisha yako usipoweza kujithamini, hakuna chochote hapa duniani kitakuthamini. Lazima leo tubadilike kama tunataka watu sahihi, tena uolewe kirahisi, usiwe na changamoto kubwa kwenye maisha hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Inawezekana unahitaji mchumba kirahisi, basi usisahau kutafuta, nitakushauri kitu ambacho ndani ya sekunde tu utashangaa unapata mchumba kirahisi. Inawezekana ndoa yako ina changamoto kubwa sana hadi wewe mwenyewe unasema, oh my God, should I learn from this marriage? Je, nikimbie hii ndoa? Nikimbie haya mahusiano? Usikimbie kwanza, tutafute. Inawezekana una mchumba lakini kama tapeli tapeli, haeleweki, hapigi simu, hawasiliani, yaani ni mtu ambaye sasa haeleweki, huna mipango naye ya wazi, na ukimwambia tupange, yaani mtu ambaye anaruka, anamwambia je, mimi nishasema tu, wewe achana na mimi kwanza, mimi kuna mipango naiweka sawa, mambo yatakaa sawa. Umekaa umesubiri, yani kama unaota moto. Maisha yako unapotembea bila uhakika, unajua unatembea ni kama gizani, alafu umefumba macho. Tegemea nini kitatokea? Ina maana utajikwaa, utaanguka, utavunja pua. Maisha yako yasiwe ya thamani hapa duniani. Leo anza kutembea na uhakika, tutafute, tutakusaidia ili maisha yako yasibaki njia panda hapa duniani. Asante sana, naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.